Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Now you they make me sit down, they sing this song. Gala gala, you come they make me feel like I do you.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena. I hope weekend yako itakuwa inaenda vizuri kabisa, hasa kwa wale mashabiki wa Simba. Najua weekend yenu itakuwa imekaa poa. Vipi na mashabiki wa Yanga? Weekend yenu inaendaje? Tuachane na hizo mambo bwana. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na story ya Harmonize. Kwa mara ya pili mfululizo, Harmonize amekuwa akiwakwaza au kuwakera Wakenya, amewatibua kwa mara nyingine tena, kitendo ambacho kwa Wakenya wanasema si kizuri, kwa sababu kuna kuelekea tena watakuwa hawana imani tena na Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye wamekuwa wakimwamini, wanapenda mziki wake, wanamsupport, lakini kwa hivi vitendo ambavyo vinakuwa vinatokea imani itakosekana kabisa, kwa sababu wao wanalipa pesa ya kwenda kumtazama Harmonize kwenye show, alafu mwisho siku matangazo yanafanyika, zile PA nini kila kitu, alafu Harmonize atokee jukwaani, atokee kwenye show, kitendo ambacho kimefanyika kwa mara ya pili mfululizo hapo nchini Kenya na kimewakwaza Wakenya kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikasema si mbaya nije nipige story mbili tatu na wewe uniambie kama shabiki una lipi la kuzungumza hapa au una lipi la kumshauri Harmonize kwa tuhuma hizi ambazo Wakenya wamekuwa wakimpatia, sababu wanasema wanakwazika, wao wanaenda kwenye show wakitarajia watamuona, alafu mwisho siku matarajio yao yanakuwa tofauti. Asikwambie mtu kama unampenda mtu, yani unaweza kuwa unachanga hela, unajua eh? Labda unasikia show ya Harmonize ni tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020. Yani ukishasikia tu yale matangazo unaanza kuchanga hela, unatunza, tuseme unaanza kutunza hela, unaweka 200 300 ili mradi tu ukamuone yule mtu ambaye umekuwa unatamani kumuona, unampenda, yani wewe ni msanii wako ambaye unamkubali. Sasa imagine umeshatunza zile hela, umejinyima kufanya vitu vingine, afu unatokea kwenye show afu msanii afiki, utajisikiaje? Hii inakataga sana, unajisikia vibaya kiasi kikubwa. Lakini yote ni yote, hatuwezi kujua ni sababu gani watu walikuwa wanasema, yaweza kuwa ni sababu zilizo ndani ya uwezo wake au sababu zilizo nje ya uwezo wake. Kwa hiyo ameshindwa kuzizuia au imekuwaje? Sasa nilipita katika blog moja ambayo ilikuwa imeandika kitu, nikasema si mbaya nikija kushare na wewe. Tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019, Harmonize alikuwa na show kule nchini Kenya, na ni show ambayo watu walikuwa wanatarajia itakuwa yani, unajua kwa sababu moto kama moto, namna ambavyo yeye alikuwa akiitangaza sana, sababu alikuwa anaitangaza anasema yani show ni moto, tukutane Kenya, sijui nini na nini, watu wa Kenya, yani mambo ni bam bam. Watu wanasema ah, kweli Hamo bwana, si unajua ni mzee wa show, yani akiamua kukupa burudani anakupa burudani kweli. So watu wakawa wamejitokeza kwa wingi, lakini mwisho wa siku tunaambiwa kwamba Harmonize ametibua tena Wakenya, amewatibua kabisa. Ni baada ya kushindwa kufanya show kwenye tamasha lililokuwa limeandaliwa na Radio NRG ya jijini Mombasa pale nchini Kenya. Na kama ambavyo unafahamu, Radio NRG ni radio ambayo alikuwa anafanya kazi Tanasha, na siku za hivi karibuni na siku hizi hatumuoni tena kule redioni, sijui kwa sababu analea, si unajua kwa sababu ana mtoto mdogo. Lakini taarifa zingine zilikuwa zinasema kwamba ni kwa sababu ya nani, amehamia Tanzania, anataka kupewa kazi pale Wasafi. Mambo tu hayo bwana, watajijua wenyewe. Lakini sasa Harmonize hakuweza kutokea katika show hiyo, ambalo tamasha hilo lilikuwa linawahusisha mwanamuziki nguli kutoka kule nchini Nigeria, Burna Boy, ambaye ni mshikaji wake kabisa, pamoja na wasanii wengine kutoka pale nchini Kenya wakiwemo Nameless pamoja na Jua Kali. Sasa watu walitarajia mengi makubwa kwa upande wa Wakenya, walikuwa wanatamani kuona show Burna Boy kama ambavyo unajua na Harmonize wana ngoma pia, afu ni ngoma tamu ile Kainama. Lakini pia Burna Boy ni msanii fulani ambaye ana ngoma zake kama ile Gibo, inaitwa Jibona, kama Jibona na ngoma zingine da, na ngoma tamu mpaka niliona nani former president wa Marekani Barack Obama anamkubali miongoni mwa wasanii kutoka Afrika ambao anawakubali ni Burna Boy. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani ile burudani ya Burna Boy waipate na Harmonize akiwa jukwaani, lakini mwisho wa siku imeleta utofauti katika kile ambacho walikitarajia. Harmonize hakupanda kabisa jukwaani, lakini kwa upande wa Burna Boy alipanda late sana, yani walitarajia na walikuwa kitangaziwa anapanda saa 5, lakini amekuja kupanda saa 8 sijui saa 9, kitendo ambacho baadhi ya watu inawakera sababu wanakuwa wamekaa mno mpaka usingizi umeanza kuja. Sasa tumefahamishwa kwamba sababu ni zipi ambazo zilipelekea Harmonize asiweze kuperform ile show. Tuambiwa kwamba Harmonize ambaye alipaswa kuwa mmoja wa wasanii waliotarajiwa kuperform kwenye tamasha hilo, imeeleza kuwa alikataa kukamua katika show hiyo baada ya waandaaji hao kukiuka makubaliano ya malipo ya show hiyo. Kwa hiyo kumbe si kwa kutaka yeye, lakini ni wale waandaaji waliweza kwenda kinyume na makubaliano.
Let's say yule labda tumekubaliana tunalipana $500, alafu wewe unakuja kuniambia unipe $200. Umenitoa Tanzania, tulikubaliana kiasi kadhaa, alafu tunafika huku unaleta mambo ya tofauti. Kiukweli hata kama ungekuwa ni wewe labda ingekukata au usingeweza kuperform kabisa. Sasa tukaelezewa kwamba kwa mujibu wa meneja wake na Harmonize Jembe ni Jembe, alisema kwamba waandaji hao wa NRG Radio walitakiwa kumlipa kiasi cha fedha kilichobakia kulingana na makubaliano yao baada ya kukusanya pesa za kiingilio katika mauzo ya tiketi mlangoni. Aidha alisema ingawa Hamo aliwasili mapema nchini humo na mpenzi wake wakawa na vinjari katika viwanja tofauti tofauti, lakini pia walikuwa wakiendelea kushiriki kama PA ile kutangaza kwamba tutakuwepo, tutakuwepo nini na nini, kwa hata baadhi ya Wakenya wakawa wamejitokeza. Na anasema kwamba ambapo mambo yaliingia doa baada ya kubainika kuwa waandaaji hao hawana pesa za kumalizia malipo yake kwa mujibu wa makubaliano. Dr. Sebastian Ndege aliandika kwamba huu ni udhalilishaji, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo alivyoandika Dr. Sebastian Ndege baada ya watu kuwa wanauliza nini, mbona Hamo haji, mbona haji? Kwa amesema kwamba walitakiwa kumlipa kiasi kilichobakia, kwamba walikuwa wamempa advance kipindi anatoka Tanzania pesa nusu, akaenda kule na Sara akawa na vinjari katika viunga tofauti tofauti, na akawa anatangaza kabisa, jamani mimi nitakuwepo, nitakuwepo, kama ambavyo kuna baadhi ya posta na namna ambavyo alikuwa akisema hii show miongoni mwa zile show mfululizo alizokuwa nazo, na hii ya tarehe 29 Disemba ilikuwa anainadi sana. Kwa hiyo Dr. Sebastian Ndege akasema kwamba huu ni udhalilishaji, hatuwezi kufanya kitu kama hicho, hawezi kuperform katika show ya hivyo akati mtu ameingia mitini. Na tunasema kwamba amewatibua Wakenya kwa namna gani? Kutokana na Wakenya hao kumsubiri kwa muda mrefu sana Harmonize bila mafanikio baada ya kukacha kuperform kwenye tamasha hilo lililokuwa linafanyika katika uwanja wa Mombasa Sports Club, baadhi yao walieleza hisia zao namna mwanamuziki huyo anavyoangusha kila wanapojiandaa kupata burudani yake. Ndio narudi nyuma kama ambavyo nakumbuka nilikumbusha kwamba walikuwa watu wana Harmonize sana, na sio mara moja mara mbili ilitokea hivyo. Malalamiko hayo yanakuja kwa kuwa ni mara ya pili kwa star huyo kukacha kufanya show nchini humo, kwani Novemba mwaka jana 2019 alikataa kufanya show tena katika tamasha moja ambalo lilikuwa linafanyika mjini Eldoret nchini humo. Licha ya Wakenya kuwalaumu waandaaji wa tamasha hilo, pia walielekeza lawama zao kwa msanii huyo kwa madai kuwa sasa anapoteza imani kwa mashabiki zake. Umeona namna gani ambavyo mashabiki, unajua mashabiki wao wamekuja kwenye show, muda mwingine unaweza usijue kama waandaaji ndio wamezingua, wanapeleka lawama moja kwa moja kwa msanii kwamba umezingua hivi na hivi, hatujapenda. Lakini pia tunaambiwa kwamba awamu ya kwanza msanii huyo alikwenda nchini humo na kuzunguka na magari ya matangazo, na maanisha PA, na kuweza kutangaza kwamba atashiriki onyesho hilo, lakini mambo yalikwenda kombo ambapo alipanda ndege na kurejea nyumbani. Hivyo hivyo wiki iliyopita msanii huyo alikwea pipa pia kuelekea Tandahimba, ambapo kama unafahamu alikuwa na show yake ya funga mwaka. Sasa kuna Mkenya mmoja ambaye alinukuliwa akisema kwamba kwa sababu hii ni mara ya pili, sasa tutamwamini vipi kuwa akija tena kutuhamasisha kuwa hakutakuwa na maneno maneno? Alihoji Mkenya mmoja ambaye alikuwa akizungumza kwamba yani mara ya kwanza ilitokea akarudi Tanzania hatukumuona kwenye show, mara ya pili imetokea tena, mara sijui waandaaji wamezingua nini na nini, tutamwamini vipi mara ya tatu endapo atakuja kwamba jamani nitakuwa na show? Uaminifu unapotea, unajua. Ndio pale tunarejea mwanzoni nilikwambia unapotunza pesa yako unajichanga ili uweze kwenda kwa mtu fulani, afu mwisho siku mambo yanakuwa hayo, waga inakuwa kama vile anakudisappoint kiasi kikubwa. Sasa kuna baadhi ya watu hata kama wakiwa wanamsikia Harmonize watakuwa hawaendi kwa sababu wanajua ni yale yale, mtu anaacha kujichanga. Sasa mwisho wa siku atakuwa anaingiza watu wachache sana katika show zake kwa kule nchini Kenya, atajikuta analaumu watu sijui hawamsupport, lakini mwisho wa siku kumbe ni yeye mwenyewe namna ambavyo uaminifu umekosekana. Lakini pia mbali na Harmonize, tamasha hili liliingia doa sio kwa kutoshiriki tu Harmonize, lakini pia hata Burna Boy alisubiriwa kwa hamu naye hakuperform kwa wakati. Ilielezwa kuwa msanii huyu aliyepaswa kupanda jukwaani saa 5 usiku alipanda saa 9 usiku, hali ambayo ilichochea hasira za Wakenya wengi ambao tayari walikosa uhondo wa Harmonize, alafu pia tena Burna Boy akachelewa. Hata hivyo, taarifa za awali zinaeleza kuwa Burna Boy alichelewa kufika kwenye tamasha hilo baada ya kugoma kuchukua usafiri wa awali aliyokuwa ameandaliwa na NRG Radio kutokea hotelini hadi kwenye uwanja huo. Umeona? Kwa hiyo kumbe sio Harmonize peke yake, ni nani na Burna Boy pia. Kuna Mkenya mmoja aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter akasema kwamba waandaaji wamechemka kabisa. Kila saa tunaambiwa na MC kuwa Burna Boy anapanda, matokeo yake anakuja kupanda asubuhi. Halafu hamna hata vinywaji, tumekaa tu kupoteza muda. Vinywaji vilikuwa vichache. Unaona? Yaani namna gani ambavyo wamewadisappoint mashabiki. Yaani shabiki amekuja kushuhudia show ya Harmonize na Burna Boy, kina Nameless pamoja na Jua Kali, alafu mwisho wa siku mnamdisappoint. Hamo hajatokea, Burna Boy anachelewa, afu vinywaji pia Havipo katika arrangement nzuri kwamba utafanya hivi, utafanya hivi, utachukua hapa, utachukua hapa, vinakuwa vichache. Mtu labda angeendelea kupata kinywaji chake mle ukumbini, anaendelea tu kuwa bored. Kiukweli iliwakwaza kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa tuangalie katika hili kwamba lawama zipelekwe kwa Harmonize au zipelekwe kwa waandaaji wa show. Hebu dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Niambie kwa upande wako unamshauri nini Harmonize katika show kama hizi, namna ambavyo zinakuwa zinatokea, lakini pia kwa upande wa waandaaji wa show hii una lipi la kuwashauri? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, karibu tena kwa mara nyingine. Unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu, natumia Fatma Sinda. Karibu comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Karibu tupige story. Takie siku njema tu, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.